Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupendelea hii mwaka, utashangilia ule Mungu alikuchunga mwaka wote mzima, tangia mwanzo mpaka na kufikisha mu Décembre, utamshangilia kwa makofi na vigelegele. Sione makofi ya balimaliza mwaka, sione mtu mwenye Mungu alipendelea hii mwaka. Wengine balikufa, wewe uliishi, haukushinda balikufa. Haleluya. Amen. Tunashukuru Mungu wa baba yetu ambaye ilimpendeza tuweze kuclôturer dimanche ya mwisho ya mwaka ya 2025 pamoja nanyi. Nashukuru pia wazee wetu ambao walipermettre kutukubalia kukuwa hapa ili mupate kutusikia, na tunawashukuru pia nyinyi wote kama vile umefika. Sifa zimurudilie Bwana. Amen. Bila kukawia, tusome kwanza Biblia zetu. Fungule Biblia zetu, kitabu ya Isaya, Esaïe chapitre 43, verset 18 jusqu'à 19. Tunaingia ku Marc chapitre 2, 21 22. Wanaoikala tusimame kwa kuheshimu neno la Bwana. Esaïe chapitre 43, verset 18 jusqu'à 19. Marc chapitre 2, verset 21 jusqu'à 22.
Tunasoma Biblia zetu kwenye kitabu ya Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala
wala msiyatafakari
usiyatafakari Mambo ya zamani.
mambo ya zamani. Tazama,
Tazama,
nitatenda neno jipya,
itatenda neno jipya, sasa Litachipuka.
sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Hamutalijua sasa?
Nitalifanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ndiyo neno la Bwana.
Ndio neno la Bwana. Marc 2, 21 22.
Marko sura yake ya pili mstari 21 na 22. Hakuna mtu ashonaye kiraka
Hakuna mtu yeyote mwenye anashonaga kiraka
cha nguo mpya katika vazi kuukuu,
cha nguo mpya katika vazi kuu,
ikiwa ashona kile kipya kilichotiwa, huiharibu ile vazi la kuukuu.
Akamata ile kiraka ya zamani aitie kunguo ya mpya,
na pale palipo kuzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, ikiwa atia ile divai mpya, itavipasua viriba vile, divai itamwangika, vile viriba vitaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba mpya.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Tuseme français, juu Kiswahili inakuwa un peu difficile. Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Ésaïe 43, 18. Ne pensez plus aux événements passés et ne considère plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Marc chapitre 2, verset 21 jusqu'à 22. Marc 2, chapitre 22, 21 jusqu'à 22. Tunasoma kwa jina la Yesu. Personne ne coud une pièce de drap neuf à un vieil habit. Autrement, la pièce de drap neuf emporterait une partie du vieil et la déchirure serait pire. Et personne ne met du vin nouveau dans des vieilles outres.
Autrement, les vins font rompre les outres, et les vins et les outres sont perdus. Mais il faut mettre les vins nouveaux dans les outres neuves. La parole du Seigneur. Amen. Shangilia tena na Bwana kwa makofi na vigelegele. Na kusi uwe kwa unifuate kwa makini, niko na wakati tu kidogo ya utapima kuzungumza pamoja. Mwenye hanijue, mie ni évangéliste Aimé Ebir Genovic, niko président wa évangélisation, en même temps niko chargé na vie de l'église. Nawaza ile natosha, niko baba wa watoto mbili. Auparavant nilikuwa célibataire, mais Mungu aka nikumbuka akanifanya kuwa baba. Nilisema vendredi, malgré taille, malgré mwili ya kidogo, tushafika watoto mbili. Kwenye balisemaka utazalaka, mais Mungu akatupatia watoto. Na kitu kenye nilikuwa nasema nikwambie, uko na katala ma négativité maisha yako. Kama unajua kama uko na Mungu mwenye anaweza yote, mwenye aliziumba mbingu na nchi, usikuwe na kubali kuma négativité. Parfois kwa sababu anatuonyesha combien de fois hii maisha yenye uko nayo haitabadilika, hii hali yenye uko nayo itabakia ile ile, uko na katala. Tuko na Mungu mwenye uko na uwezo wa kubadilisha kila kitu. Amen. Na waza mama Jacques alikuwa témoin wakati walisema kama sitazalaka. Neno yenye nilisemaka nikazibia mwalisemaka kama ulishajiumbia mtoto mtumbu make ndakuyaga kutafutia kwa mtoto. Mais kama ni Mungu ndio anapanaka watoto, ndazala au nom puissant de Jésus. Leo tulishakuwa mu watoto mbili, fille na garçon, kwa utukufu wa Mungu, na utaendelea kuzala mpaka siku shipeke utadécider kuachia pale. Amen. Na ndio maana niko nakwambia usikuwe naitika kwa négativité maisha, usikuwe naitika maisha. Hata bakwambia havitaendeka, umwambie kama uko Mungu mwenye anabadilisha kama maisha yake kuwa réussite. Amen. Somo yetu ya siku ya leo ambaye Mungu alitia ndani ya moyo wangu yenye tunaclôturer nayo mwaka ya 2025 ni somo ambaye nasema: ne restez pas attaché au passé, Dieu fait une chose nouvelle. Ama mkiswahili nasema usibakilie kuwaza ama kufikiri ku mambo iliyopita, kwa sababu Mungu atafanya mapya ndani ya maisha yako. Amen. Na tulisoma passage mbili yenye nabii Isaya, prophète majeur, aliandikia wana wa Israeli, na ingine ni mkitabu ya Marko mu Nouveau Testament, mwe mu Ancien na ingine mu Nouveau Testament. Biblia iko natuambia hii ni histoire ya wana wa Israeli ambao walikuwa, ndio tunasema walikuwa exilés, balitoka mwinchi yao banaenda kutupwa Babylone, na kule Babylone kwa walikuwa baliendelea kuishi maisha ya mateso hadi bakafika mu niveau ya kudésespérer, bakakata tumaini, bako banasema yawezekana Mungu hakwake tena. Maisha walikuwa wanapitia ikatuma wanawaza ya kwamba hakuna siku yenye Mungu anaweza fanya mapya tena kwa maisha yao. Baliishi maisha maisheke, baliishi maisha, baliishi raha, lakini wakati walifika Babylon, ndio kulisema vendredi, wewe mwenye ulikuwa unakula nyama kila siku unajikutana huko kumampungule hii ya mamindi. Ndio maisha walianza ishi maisha ya kuteseka, na ile yote katuma wanafanya nini? Banakuwa na boga ya kusema kama Mungu tena hana tena uwezo wa kubadilisha maisha. Amen. Na ni somo yenye inatugusa shibote à travers mwaka mzima tulipitia vituku mwaka mzima, na mimi nawaza kila mtu iko na ushuhuda yake yaliona. Maana hii mwaka ilikuwa mwaka ya uzito, mwaka yenye peut-être na she tuko na ile mioyo ya kuvunjika kama wana wa Israeli. Lakini Mungu anatuambia siku ya leo, ile passé yenye tulipitia jana tusiwaza tena, Mungu anakuwa afanya mapya kwa maisha yako. Sijua maproblèmes gani zenye uliishi hii mwaka inapita, sijue shida gani zilipitia, lakini Mungu anatuambia kama anaenda kufanya mapya. Amen. Tunasikia mama anasema kwamba alipata kilio, mtoto alikufa, na waza majorité kushibote bamingi balipitia ile bitu, bamingi balipitia bilio, bamingi makazi ziliisha, pour le moment wako bachômeurs, lakini tunaishi. Na Mungu kwa anatuambia asubuhi ya leo, Ya kwamba anaenda fanya tena mapya kwa maisha yako. Amen. Mungu anakuya fanya mapya kwa maisha yako. Na hii somo ina viser ma catégories mbalimbali ya watu, na catégorie ya kwanza ya mtu ni mtu mwenye iko naishi mu maregrets ya passé. Sijue vyenye passé ilikuzalia, sijue passé gani ulipitia, mais tisa hii ungali na regretter juu ya passé yako ilipita. Amen. Sijue mu passé ni njoo ulipitia, regret gani yenye uko naishi, uko na regretter vitu fulani fulani vyenye uliishi jana, mwaka yenye inataka kumaliza. Peut-être ulikuwa na ma promesse prophétique, lakini unataingia mu 2026 na ukaona comme si Mungu mwenye alisema, alisema bongo. Amen. Ile maerreurs zote zilipitikana mu passé, peut-être ulikamata madécisions fulani fulani zenye haupendi kuacha ama kusahau. Mungu anakuambia kama anaenda fanya mapya kwa maisha yako. Catégorie ya pili ya mtu ni mtu mwenye peut-être mwanzo wa mwaka Mungu aliukumbuka, ukabarikiwa, ukaendelea, mais à un certain moment kila kitu kikafanya nini? Kikakatala. Na ti leo ungali unakumbuka ile passé yako yenye ulikuwa naishi maisha ya raha, lakini ti saa hii unaanza ishi maisha ya machozi na maisha ya uchungu. Na mtu wa tatu ni mwenye alikuwa blessé émotionnellement. Maana unasentir kama weye hauwezi jengo tena upya. Amen. Hata kama kuko kitu kenye kilikuingiamo, kilituma peut-être unakuwa blessé ndani mwako, hauna tena hatua tena ya kusema uombe, wala peut-être umekamata madécisions za kusema sitaomba mara hii mwaka, parce que hii mwaka niliomba sana, nikaparticiper kwa maséminaires sana, bakanitabiria vya mingi sana, mais mwaka inaisha sipate kitu, na au moins niachie pale, nisiombe tena, nibakie kunyumba. Mungu anakuambia asubuhi ya leo iko kumulango kwa kuweza kufanya mapya kwako. Amen. Na tukipima kuingia mu définition ya vitu fulani fulani yenye tulipata ndani ya Esaïe chapitre 43, wakati tunadéfinir passé, tunaidéfinir que ni maensemble ya maévénements ama masouvenir ya jana ama ya juzi yenye tulipitia, soit positivement wala négativement. Unaweza kuwa na passé ya mzuri, sasa unaweza kuwa na passé ya mubaya. Amen. Kila mtu anajua passé yake ilikuwa namna gani, kama ilikuwa ya mzuri, kama ilikuwa ya mubaya. Kitu cha pili ni wanasema kama tusiwaze ku mambo ya jana, wala tusifikiri ku mambo ya zamani. Banasema combien de fois yenye tunaingia mu saison ya mupya ina isitume tunawaza ku saison ya jana. Amen. Make maisha ulipitia jana, vikwazo uliona jana, uviache au nom de Jésus, uone Mungu mwatafanya mapya kwa maisha yako. Amen. Na balisema kama Mungu anaenda fanya mapya, mapya ni kusema vitu yenye haujiattendre kukua, njo yenye Mungu atakufanyizia. Kwenye mawazo yako na mafikiri yako yote ilishaishia, njo kwenye Mungu ataanzia kukubariki. Peut-être uko unajiuliza hii promesse yenye Mungu alinipromettre itajiréaliser wakati gani, pendant que année mzima inaisha na hakuna kile kinafanyika. Mungu yuko pale juu ya kufanyia ma surprise. Mungu yuko pale juu ya kufanya mapya tena kwako, des choses inattendues ndio yenye Mungu atafanya kwako. Kwenye uko unajua mlango itafunguliwa, njo kwenye Mungu ataifungulia. Amen. Na tukidéfinir désert, désert ni fasi ya sécheresse ama ya ukiwa, ni fasi kwenye Mungu anakutia en épreuve, ni fasi kwenye Mungu anafika wakati yenye batu yote wanakusahau. Amen. Na incompréhension, hakuna mwenye anakusikia. Na kibali inaisha. Ile tunaitaka ni désert. Mpaka unajikutana kuwe peke. Kila kitu kilikuwa nagusa kinaukatala. Unaomba haujibiliwe. Unafanya vyote kwa sababu unajiuliza, c'est comme si mbingu zinafungwa. Amen. Lakini gloire à Dieu, parce que Mungu anasema kama ataenda kufungula njia mjangwa kwenye njia haiko. Amen. Halinganishe désert gani ulipitia, Mungu atatracer njia kwenye peke hujaattendre.
Atafungula njia kwenye wewe pekee haukuwa unajua kama itatokea. Amina. Maana Biblia inasema kwamba yeye ndio njia. Please unaamini Yesu Kristo mwenye kuna uwezo wa kufungula njia kwenye mwanadamu hajue, ni sharti afungule njia malgré zango lipitia. Na solitude ndio tusema kama ni état ya isolement. Inaweza kuwa peut-être parfois émotionnel, wala physique, wala spirituel. Nisema kama solitude ni wakati kwenye ndio tunasema Kiswahili nyikani, fasi kwenye hakuna maji, fasi kwenye kuna kutana kama hawezi pata vya kukula. Ile ndio tunasema nani njo nyikani. Kwenye peut-être mwaka ulikula difficilement et pourtant ulikuwa na emea unafaa mastoki, kisha unafika wakati unaanza emea makala. Amen. Wakati Mungu anapenda kurekompense ama akujibie, hakupatia vitu vidogo, anakupatia vitu ya kabambi. Kwenye kila mtu atashangaa anasema huyu ni Mungu tu ndiye alifanya. Kuna vitu vyenye Mungu anafanya kwa maisha yetu vyenye wewe peke unakaa unasema mwenye haiko Mungu hawezi fanya hiki. Hii haiko nguvu za mwanadamu, haiko nguvu za maombi yako, haiko nguvu ya kufunga kwako, ni nguvu za Mungu ndio zifanya hiki kitu. Amen. Amina. Amen. Niko naongea na watu walipitia mateso hii mwaka, niko nasema ya kwamba Mungu wa baba yetu atakuletea mtoni ndani ya maisha yako. Hapana matoni ya mvula, hapana. Mvula mzima itanyesha maisha yako. Amen. Amen. Tuingie kupea, nasema tusiwaze tena ku mambo ya zamani. Kwa sababu jua nini? Eke Mungu hakatale kama mambo ya zamani, lakini hataki ile maisha ulipitia jana idomine présent yako na futur yako. Amen. Anajua kama passé iko na ulipita mu passé, mais haiko anataka tena uishi maisha ya passé, lakini anataka ile passé isidomine présent yako na avenir yako. Amina. Anataka kuendelea kumtegemea malgré ma circonstances ulipata jana, yeye iko nakwambia kama anaenda fanya kitu kipya kwa maisha yako. Maana plus tunajiattacher ku passé, passé iko na tendance ya kubloquer na Mungu angekufanyizia kesho. Kwa sababu plus tuna réfléchir ku passé, tendance ya kwanza unavunjika moyo. Bongo wala kweli? Moyo inafanya nini? Inavunjika. Imani inafanya nini? Inayumba yumba. Kuko mwenye dada mwevi mwenye peut-être iko na maprophétie kwa samvula. Uko wakati anaambia kana kupitia maprophétie zote juu siaonaka kitu na ubebe maprophétie zako. Na mimi nawaambia zilete juu sa Mungu atajibia, utakuwa na gombola prophétie moja na $100 $100. Amen. Et que passé iko na tendance ya kutuonyesha combien de fois Mungu tena hana uwezo ya kufanya, Mungu hana tena uwezo ya kurésoudre kila kitu kwa maisha yako. Unaanza kuréfléchir ku passé, uyu angalie Mungu mwenye kuna uwezo ya kufungula njia mu désert. Na je ilituma wana wa Israeli wanafika wakati wananungunika. Banaangalia wanafika wakati wanaanza ambia Musa, tunataka kufia hapa. Bo tunaanza tungerudia hata basi Misri kwetu tunapata hata kanyama ka ukula. Banaangalia baanza réfléchir nani mer Rouge yenye balikuwa wanavuka, tendance yabo inakuwa na bambio mwa barudie tena nyuma kwenye juu ya nini? Juu bako na boga ya présent ya vitu kile bako banapitia. Acha nikwambia kama présent yako ya sai isituma na waza ku passé. Maana Mungu yuko na kutayarishia vitu ya mzuri hapa kesho. Amen. Amen. Bako natuambia kwamba usiréfléchir, usiwaze tena kubya zamani. Hata kama kila kitu kilikatana, hata kama vyote vilikatana, mpaka bandugu bakaji éviter, bakakuona sasa vile uko bure, parce que mwanadamu ni mwanadamu. Wakati yenye Mungu anakuinua, kila mtu anakuwa karibu na wewe. Ukipima kunani kulikuwa déséquilibré, kila mtu anafanya nini? Anaenda. Na la plupart ya watu mimi nawaza kama ulipata appel ya mtu anakuita ndugu yako akosi ilikuwa peut-être mu janvier, bagisi mwaka naisha, wewe mwe atakuita. Juu anajua kama uko fasi ya mubaya. Juu passé yako ilionekana sasa vile kwa mubaya macho ya watu. Basi nikwambie Mungu yeye haonake passé. Mungu yuko anakuambia kama atafanya kitu sai sai. Amen. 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 Nisema kama wakati plus tuna jiattacher ku passé et que passé yetu inatafutika kudiriger, inaua tumaini yetu ya kesho.
Plus uko natumainia Mungu, passé uko na réfléchir ku passé, passé iko na tendance ya kuua na tumaini kwako. Ndio unakutana nashi bakristo wetu tunaamini Yesu Kristo, una tendance ya kwenda kwa wafumu, peut-être njo kwa bitanani bitakuwa mbio mbio. Amen. Kinatufanya vile ni Mungu aishagawia. Mungu hajibie tena vya tuambiaka. Mbona wengine banaendaka daira habako vya Mungu mimi bako banabarikiwa. Alors shi ba Kristo tendance yetu ba mingi majorité benye shetani alishakamata mateka, benye alisha kuonyesha kama passé abo maki habatapata kitu tena kesho wala kesho yake, banaanza kuwa na tendance ya kwenda kwa wafumu pour que peut-être bia bifike mbio mbio. Amen. Acha nikwambia kama nako wafumu utaendako na utapata jibu. Hautapata kitu. Amen. Mwenye anaweza kubadilisha passé yako ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye yuko nakwambia kama anaenda fanya kitu kipya kwa maisha yako. Na hasema kama kesho hata kesho yake kuna nasema sai. Amen. Ungekuwa mtu wa imani ungesema amen. Iko nasema kama anaenda kifanya sai. Haiko nasema je ferai ou soit je vais faire. Iko nasema je fais une chose nouvelle. Mungu sema kenye uko natafuta peka kifanya. Il suffit tu kitoke muhali ya invisibilité kikuwe visible. Parce que wakati wanatuprometraka, Mungu anatuambia mtakuwa na magari, mtakuwa na manyumba. Mungu yeye mlimwengu wa roho aisha bifanya. Bien binabakia ni wewe peke mutakisaisir. Bina dépendre soit na wewe peke sasa, ou soit bina dépendre na wakati ya nani ya mwalisema kitu. Amen. Najua niko nakwambia haiko juu Mungu alikwambia kama utakuwa na gari kisha peut-être hii mwaka ulikuwa unajiattendre kupata gari, c'est comme si nabii alikwambia alisema bongo. Amen. Gari ye mlimwengu wa roho Mungu ashaifanya. Aishakupatia hayo. Ingali mlimwengu wa roho inabidi sasa ivale mwili. Itoke mwa invisibilité ikuwe visible. Kwenye kila mtu anasema Mungu alimwambia hayo. Amen. Nikasema kama wakati unajiattacher ku passé yako, passé iko na tendance ya kuharibisha imani yako. Biblia inasema kama pasipo imani hawezi kumpendeza nani? Mungu. Or passé iko na tendance ya kuvunja imani. Make na kutumainia Mungu na kusema kama Mungu angali atatenda, inakuwa natuambia kama uachie pa yake itaenda. Na kitu kia tatu kenye passé na kuyaka kufanya eke inatuonyesha kama tunaanza kuwa na boga ya mfitie. Amen. Kwanza ona kama kesho sitaifikamo. 2026 wanitabiria kama hii mwaka ndakufa na njo vile vraiment iko sana sitaifikamo. Nikwambie kama il faut kuéviter kujitabiria ma négativité. Bakwambia kama utakufa, sema ndaishi au nom de Jésus. Juu passé iko na tendance ya kuonyesha combien de fois hautafaulu tena. Maisha yako haiwezi kubadilika tena. Kila kitu kitaukatana na peut-être kama uko na madeni za watu uko unaona sasa vile maana kesho batakufunga. Et pourtant tuko na mwana analipa madeni. Tuko na maushuhuda kila leo mwanasikia mtu bali mlipia ma 9000 dollars. Amen. Sasa passé kuna kuonyesha combien de fois hivi hakuna njia, hauone njia kwenye utapata ile makuta iko sasa kesho batakufunga. Or mwenye ko nakwambia kama yeye atafungula njia mjangwa. Atafungula njia kwenye njia haikuwake pour que arépondre ku besoin yako. Pour que aweze kutengeneza kesho yako. Amen. Amen. Kwa nini hatupashe kuwaza tena ku ya zamani ama ku ya jana? Kwa sababu nisema kama passé inalimitaka nini imani yetu. Amen. Ça veut dire utourne page ya passé yako uingie mu maisha ya sai. Ujiattacher ku Mungu, unajua kama uko na uwezo wa kutengeneza nini avenir yako. Amen. Kwa sababu ukikuwa concentré ku vitu vyenye ulishindwa, utajikutana kama hautaweza kuamini vya kesho. Hata bakutabirie, hata bakwambia kama Mungu anaenda kubadilisha maisha yako, kichwa chako atakwambia kama najua kisi Mungu nasemaka. Jua nini uko na réfléchir kuma échec. Uko na waza kama Mungu hana tena uwezo ya kufanya nini, ya kubadilisha vitu. Ndio maana please unajiattacher ku passé, Please jua kama wewe peke uko unaharibisha imani. Hautapata imani, hautakuwa na imani na uko na réfléchir kuma problèmes zote zenye uko nazo. Angalia Yesu mwenye iko na uwezo wa kumaliza maproblèmes. Biblia inasema kwamba mawazo yetu sio mawazo yake na njia zetu sio njia zake. Ça veut dire akili yetu na Mungu alikutana na hata siku moja. Na njia tunawazi tuko tuna tracer na njia yenye Mungu uko na tracer juu yetu hakuna kwa binakutanania. Ndio maana Biblia inasema kama on ne peut jamais sonder son intelligence. Juu yeye ni Mungu, ni souverain, hawezi jipinganisha naye. Hata tusema kama Mungu haufanye nimevunjika moyo, yatabakia Mungu na kuna kutamkutana. Amen. Ndio maana huko obligation toujours ya kuwa na imani kama ni Mungu alikwambia, haiko mtu. C'est un esprit yenye hauko naona kwata. Na huwezi weza kusaisir. Na ndio maana uko obligation ya kufanya nini? Malgré vitu ya maisha, malgré vitu yenye haviendeke, uko na obligation ya kufanya nini? Ya kutegemea Mungu. Amen. Kitu cha pili, eke passé, tendance ya passé inatunyang'anyaka furaha ya maisha. Amen. Inatunyang'anya amani. Ndio nakutana hata kama tuko tunaabudu, mwingine yeye alishafunga sura. Kumbe yeye iko na waza kubiajana, oye awazi kwenye Mungu atafanya pale pale. Ndio maana wakati tunakuwa mu présence ya Mungu, mu présence ya Mungu ndio Mungu anabadilisha kila kitu. Na ndio kwenye kwa anatuambia kama anaenda kufanya kitu kipya. Amen. Ni wewe peke wa kujua ulikuwa fanya nini mu présence ya Mungu. Acha nikupatie ma vérité yenye kwa attaché ku passé na ndakwambia quatre vérités. Vérité ya kwanza iko kuattacher ku passé, eke passé yako ni leçon yenye Mungu iko anakupatia, lakini haiko prison. Hakuna mateso ama magumu yanaendelea inabakiaka siku zote. Mungu anaweza kupitisha vitu fulani fulani, lakini haiko njo prison. Amen. Hautabakilia toujours pale pale siku enfermé ou enclavé quelque part na kusema iko sawa utatokaka tena pale. Acha nikwambie na bachawi wanatulogaka na hatujue, Mungu anatufungulaka. Amen. Batufunga kwa siri hatujue. Mais Mungu anakuambia balikufungiaka kama kanyabayongwa, wende kamate swate budongo akabayonga unani upakane miguu ufunguliwe. Na wakati unaifanya unakuwa mzima. Hawezi kama Mungu anaweza kurévéler kwenye balikufungaka, Mungu haiko pale juu ya kutia mu prison, lakini iko pale juu ya kufanya nini? Ya kufunza. Sema amen. Amen. Ni leçon, ni masomo ya Mungu anakupitisha ndani, lakini haiko prison. Haufungiwe mumunzenze. Amen. Mungu anaweza kutumikisha passé yako pour que afe nini? Akufunze, lakini hapana hakuhukumu. Ndio Biblia inasema kwamba hakuna condamnation kumenye bako ndani ya Kristo. Amen. Hakuna hukumu kumwenye iko ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana kila mtu abadetea Yesu, Yesu alimwambia uende sikuhukumu, lakini usifanye dhambi tena. Maana kwa Yesu, Yesu hahukumu mtu. Yesu anaweza kupitisha vitu fulani pour que akufunze, lakini haukondane. Amen. Kama réellement uko ndani ya Kristo, maisha yote utapitia ujue kama ni masomo, lakini haiko mu prison. Iko na kufunza lakini hakuhukumu. Ya pili yenye iko attaché ku passé, eke Mungu anavuta passé yako pour que uweze kutubu. Amen. Peut-être passé yako ilifungiwa kwa sababu haukumpendeza Mungu. Peut-être kama hii mwaka ulitembea mubaya pamoja na Mungu, Mungu anasema anataka kufanyizia vitu vipya, lakini na wewe ujifanye kuwa mpya. Sijua kama uko unanisikia. Mimi nasema hivi, kama ulitembea vibaya na Mungu mui passé yako, Mungu anakuambia anaenda kufanyizia mapya, lakini na wewe jikaze ukuwe mpya mbele za Mungu ili uweze kumpendeza. Biblia inasema kama sikubaita kwa kujichafula, lakini nibaita kwa kujitakasa. Yawezekana hii mwaka passé yako yote ulijichafula, Mungu anakuambia utengeneze pour que passé yako aivute akufanyizie kuwa mapya. Kama hauyatengeneza na Mungu, hauyaweza kutubu. Peut-être passé yako ilipitia, ujue kwamba unaweza ingia na mu 2026 na utaendelea kubakia mwile maisha pandake wengine bako wanashuhudia neema ya Bwana. Bia anakuita akwambia sai parce que c'est un Dieu d'amour. Hakwambie unyamaze kimya, anakwambia utubu pour que avute passé yako na akufanyizie mambo mapya. Amen. Mungu ndio yeye peke ndio yuko na uwezo wa kutengeneza.
Malgré maerreurs zako, malgré vitu ulipitia, ndio unaweza kukutana mtu mwashatosha mamimba hata 10, Mungu anampatia ndoa kwa sababu alitengeneza akatubu njia zake. Amen. Amen. Hasa passé ulipitia isikuwa nakuwa na tendance ya kujitenga na Mungu. Amen. Jua kama niliishi vibaya na mimi nakuya mbele zako Mungu, unisamee pour que Mungu afanye mapya pamoja na wewe. Peut-être depuis janvier unajua mabitu fulani fulani vyenye ulificha, vyenye ulikuwa unapitia ndani, peut-être watu hawakuona, lakini wewe peke unajua. Usitike ingia mu 2026 na passé yako wewe peke yaitengeneza. Najua niko na Mungu kwa nakwambia utubu pour qu'aeffacer passé yako ya 2025. Pour que 2026 wakati atabariki kanisa lake na wewe ukwe parmi wenye atabariki. Kwa sababu atuambia kama anaenda kubariki kanisa lake. Amen. Amen. Alisema anaenda kubariki nini? Kanisa lake. Na alisema kama tu, acha nifungue ile parenthèse, alisema kama tufunze watu kuikala fasi moja. Ça veut dire bakutangatanga hii mwaka ukuwe na position moya. Kama ni Sainte Montagne, bakia mu Sainte Montagne. Kama kwa fasi nyingine kuliona Mungu mzima, bakia toujours pale pale. Mais Mungu asema kama tubambie kama muévite kufanya nini? Kutangatanga. Na akasema kwamba tuambie kanisa kwamba adui iko kumulango, iko anatafuta afe nini? Atugabule. Na waza tulianza mwaka mzuri na tunaimaliza, gloire à Dieu. Na maombi yetu ni kwamba tusikubali shetani atugabule. Amen. Kama vile tulianza mwaka mzima na tunaimaliza kwa neema ya Mungu, na vile vile tujikaze mwaka inakuya tuanze upya pamoja na Mungu na kusionekana hata mtu mmoja wa kufanya nini, wa kutugabula au nom de Jésus. Usitike mahubiri ya kigeni yatakuwa mu masikio yako ya kukumbusha passé yako pour que usifikie mu destin yako. Juu Mungu atuambia kama uko batu wenye bataingia mu masikio ya batu bako banakumbusha passé yako, hasa vya kufanya ni kufanya nini? Ufunge nini? Masikio, kwa sababu adui iko kumulango, iko na rôder, hatujua hata meza nani, lakini ujumbe ilishafika. Nafunga parenthèse. Amen. Amen. Nisema kama shetani, kazi ya shetani, yeye kazi yake ni mu passé ni kutuaccuser, lakini Mungu anautiliser passé tu pour que aturestaure. Sema amen. Kazi ya shetani kupenda atuaccuser, atuonyeshe combien de fois ule Mungu mwaliamini hana tena uwezo wa kutenda, lakini Mungu anautiliser passé tu pour que aturestaure, pour que vile vilikuwa vinaharibika avifanye kuwa tena mapya. Amen. Avifanye kuwa tena mapya. Biblia inasema kwamba mkitabu ya Philippiens chapitre 3 verset 13 jusqu'à 14, l'apôtre Paul yuko anasema kama wakati yeye yuko anatayarishia kupata vitu fulani hapa mbele, secret yake na siri anafanya kwanza, anasahau bebiko nyuma yake. Sema amen. Na wewe njoo kwa secret yako. Kama unapenda Mungu afanye mapya kwako saa hii, kitu cha kwanza ufanye sababu ya jana. Kwa sababu ukikumbuka ya jana, wewe peke una bloquer ya kesho yenye Mungu atafanya kwako. Byenye Biblia iko inatuambia kama tusahabu mambo ya zamani ama mambo ya jana, et que ancienne habitude tunapaswa kufanya nini? Kuiacha, kwa sababu njo na freiner croissance yetu. Mabitu ya zamani tubiache. Na mimi nawaza Mkristo mzima mwenye anakomala kiroho hawezi fanya évaluation ya mwaka uliingiza makuta ngapi bila kufanya évaluation yako ya kiroho. Unapaswa kuikaa nafasi moja ya kujua peut-être kama Yesu angekuwa mwi mwaka, avec hali yangu ya kuishi, avec maisha niko napitia, Yesu angekuya, eske mwaka ningepaswa kuenda? Et que Mkristo mwenye anakomala kiroho, mwanapenda apande dimension zingine, anaikalaka fasi moya, anaangalia passé yake ilikuwa namna gani, pour que imsaidie kutembea pamoja na Mungu mu 2026. Amen. Peut-être mu 2025 ulifanya udhaifu ya kuweza kushindwa kumtumikia Mungu, ukaingiza madhaifu muweye na wewe peke uko conscient kama kuna kile ulifanya. 2026 ukuwe na nguvu mpya. Amen. Ukuwe na nguvu mpya. Ndio maana niko nasema anaenda kufanya kitu kipya mhali ya kiroho, mhali ya kimwili.
Mungu anaenda kufanya mambo mapya kwa maisha yako. Amen. Tunapaswa kufanya nini ku ancienne blessure yenye ilifunga furaha yetu? Tunapaswa kufanya nini? Kuisahau. Amen. Basha kupatia jina ya vumi na japo haukuwa vumi, jina ya bisirani na japo haukuwa na bisirani. Peut-être juu ya maisha uko unapitia, ujikaze hii mwaka kwa furaha. Amen. Kwa sababu Mungu anakuambia anaenda kukuletea kitu kitaleta furaha maisha yako yote. Amen. Biblia inasema kwamba anaenda kufanya vitu mapya, kama vile nilisema Mungu haikuwa anasema kama atabifanya aseme au présent ni passé, mais iko anabisema sai maki dès maintenant. Peut-être ungekuwa na macho ya kiroho, kama ulishaondoa manunguniko mwe, ungeona Mungu atakufanyizia. Amen. Usione tena problème yako, mais ona byenye Mungu iko anakufanyizia sai sai mu présence yake. Amen. Biblia inasema kama je vais faire, je fais. Wakati vitu unaona habiwezekane, habionekane kwa nje, mais Mungu yeye iko na bitravailler intérieurement kwenye wewe peke haone. Mungu hawezi permettre akuonyeshe yuko anafanya. Juu akikuonyesha yuko anakufanyizia inakuwa sababu haiko tena Mungu. Mungu yeye kazi yake anafanya kazi yake na hauvione pour que utaviona utukufu mrudie Mungu. Amen. Amen. Ndio maana hata Mungu anakuambia kama siku fulani utakuwa na hivi, binaweza fika wakati yenye na ile date walikwambia napita, pour que usikamate Mungu sawa vile mwenzako, mais Mungu yuko anakuchungia kufanyia surprise. Hayo kusema kama Mungu alisema peut-être alizikoroga soit ku date, parce que si ba Kristo tu kunakuwa sensible kubile, baki wakwambia kama mercredi njoo Mungu atafanya, na ile saa unaanza kula deni ya watu. Kisha mercredi napita, sasa napita unasema Mungu alisema bongo. Amen. Amen. Anaweza kuambia mercredi, soit itakuwa un certain mercredi ya siku yenye wewe peke haujue, pour que usimkamate sasa vile mwenzako. Yeye ni Mungu, akisema kitu anakifanya. Amen. Amen. Kwa nini Mungu anasema kama atafanya mambo mapya? Kwa sababu mambo ya zamani iliéchoué. Mungu haikuwa anasema benye baliréussir, iko anaongea na benye baliéchoué hii mwaka, iko naambia kama anaenda kuwafanyizia mambo mapya. Iko naona bado bako na machozi ndani ya mioyo yao, manunguniko, uko na huzuni ndani mwako kupitia maéchecs na maépreuves ulipitia. Ndio iko nakwambia kama anaenda kufanya mambo mapya kwa sababu aliona échec yako. Amen. Kitu cha pili eke anapenda amanifeste toujours gloire yake. Biblia inasema banafunzi ba Yesu banauliza Yesu, anamwambia namu alifanya zambi kaswate huyu uswate bazazi yake. Yesu anamwambia haiko ni huyu, haiko ni bazazi yake, mais Mungu alifanya vile pour que siku Yesu atafika pale ule mtu apone, utukufu murudilie. Amen. Amen. Ndio maana bya mingi Mungu anavifanyaka pour que utukufu fe nini imurudilie. Anaweza kupitisha vituko fulani pour que wakati ile vituko taisha ukuya hapo shuhudio aseme Mungu wa Moize ni Mungu mwanatenda. Nilikuwa naishi mabituku lakini Mungu amefanya kazi. Na ile kitu yenye Mungu anatumaka hatujibie shi wote kulimoya. Mungu anajirevelaka d'une manière fraîche pour que ajatashe ujatashe kwake. Ça veut dire wakati yenye tunashuhudia hapa utukufu na murudia kwa Mungu. Mara mingi haikwake utukufu yetu, mais ni utukufu ni ya Mungu. Amen. Ndio maana tukisema Mungu wa Moize ametenda, hatuko tunasema Moize alitenda. Tuko tunasema Mungu mwenye iko ndani mwake ndio alitenda, pour que ule Mungu aendelee kumtumia zaidi na aendelee kufungula vingine vyenye haviyafunguka kwetu. Amen. Ndio maana Mungu anapendaka toujours shukurani. Eki wakati tunakuwa kushukuru, parce que angependa shukurani, Yesu angeulizaka bale ba 10 lépreux, aulize sasa hivi wewe peko nakuya kushukuru, ile neuf iko wapi? Ça veut dire que kina impacte Mungu ni wakati yenye ametutendea kitu Na tunakuya kukishuhudia hapa mbele za watu yote pour que Mungu yeye haone vilifanyika, na anaona utukufu yake yenye itaonekana mbele zake. Amen. Na kitu cha tatu, anafanya mambo mapya pour que awezi kurépondre ku saison iko nouvelle. Et que saison tulipitia ndani ya 2025 ilikuwa saison ya machozi, ilikuwa saison ya maéchecs, ilikuwa saison ya machômage, ilikuwa saison yenye kila mtu iko nalia crise. Seonaka mwaka yenye kila mtu iko nalia crise. Eke mwaka ilipitia kila mtu iko nalia kivyake, lakini kama Mungu anaweza kufanya mambo mapya, eke anapenda tena aussi alete saison ya mpya. Ndio maana iko natuambia tusijiattacher ku passé, kwa sababu anaenda kufanya saison ya mpya. Amen. Ndio maana nisema kama chaque saison ya kiroho inalomba toujours action yenye iko divine. Ndio maana peut-être hii mwaka haiko gisi Mungu alitumika na baba yetu ndio atatumika naye mu 2026, parce que ni Mungu mwenye anabadilisha kama stratégie zake kila leo. Sijui mwenye aliniuliza anasema sasa papa anaanza tosha aba M ba A maalphabet zinatokea wapi? Or zamani hakuwa kamwabio. Eke tunasema kama Mungu haiko gisa alitumika jana ndio gisa atatumika leo. Na haiko gisa atatumika leo ndio gisa atatumika kesho. Amen. Parce que akitumika vile vile kila siku maana haiko tena Mungu. Amen. Mungu ni mwenye anabadilisha kama nini ma stratégie. Sio ndio tunaandika ma prophétie à chaque fois Mungu anatuambiaka mimi naenda kumtumikisha muhali nyingine. Ça veut dire dimension iko natumika leo peut-être haiko ndio atatumika mo kesho, kwa sababu Mungu anaenda fanya mambo mapya. Amen. Amen. Mimi najipoza kama question, pourquoi Yesu alikuwa anazoambia watu, anaambia mtu ase imani yako imekuponya. Amen. Anamwambia imani yako imefanya nini? Imekuponya. Ça veut dire plus yule mtu anakuya na iko na anatia mkichwa kama hivi mimi naona Yesu. Déjà mimi napata uponyaji. Sasa Yesu anaangalia ndani ya moyo yake, anaona roho yenye inajiattacher kwake. Yesu anamwambia imani yako inakuponya. Akwenda kwa sema piga magoti nikuombee, nishe nilikuwa nakuombea de midi à 14, bali alikuwa anambia uende, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Na kile kitatusaidia kufanya nini kuingia mu mapya ni wakati yenye kwanza premièrement tunaamini kwanza vile tuko ndani. Amen. Ukibakia na uko napinga vitu fulani fulani, uko na vichambua, angalia kama haviko vya giza, eke bengine bataona sasa wale mtumishi mwenye alikatala kase atabi kuwa habitafanyika, bengine walikuwa kula na yeye alishakufia kumulango. Amen. Ile ndio inakuwa résultat incrédulité. Maana plus uko incrédule, kuko vya mingi vyenye hautaweza kupata ku accès. Hautabiishi. Amen. Mungu anatembea na watu bako obéissant. Plus unakuwa obéissant mbele za Mungu na alifanya alikwambia anakifanya. Amen. Biblia inasema kwamba Yesu yuko anasema kama benye iko na ama mkitabu ya Isaya, Mungu anaongea kwamba ile kitu kia alisema kama atafanya mapya binaenda kufika. Amen. Binaenda kufika. Alisema kama atafungula njia mjangwa kwenye njia haiko. Amen. Wewe usijiswali, usikuwe philosophe ya kujua kazi ndaitosha wapi. Please, Mungu ashakwambia utapata kazi, kuwa na imani kama ile kitu kilishafanyika. Usijiulize ni njia gani Mungu atapitia. Mungu ashafungula njia zamani. Anafungula njia kwenye wewe peke haujue kwa itatokea. Amen. Ukikuwa philosophe na kurefleshir kama itakuwa hii mwaka itakuwa hii mwaka hivi, mbona hii mwaka naisha na hakuna changement, na tunataka ingia mu 2026 na hatuona changement, iko sena hii mwaka ya 2026 iko sena yote taisha vile. Niko nakwambia kama Mungu anasema kama anajua kama tuko mu désert, mais mwenye désert atafungula njia kwenye shi peke hatujue. Sijue njia gani atafungula kwako, mimi nakwambia atafungula njia. Ça veut dire ukatale uitike, yeye ni Mungu mwenye akisema kitu anakoka nyuma ya neno lako kulitimiza, atafungula njia. Amen. Naona wakati naenda, ngweli passer directement conclusion. Nilikuwa naongea kama passé yetu isitume unashindwa kuwaza kwa kesho.
Eke uzike passé, uingie mu maisha mapya pour que uchunge mapya yenye Mungu atakufanyizia. Esprit yako sikuwe tena mu passé, lakini ikuwe wapi? Ikuwe sai na kujua kama Mungu anaenda kufanya kitu. Amen. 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 Tulipitia vituko sana Goma, tulizika, tulikuwa bashome, tulipitia maisha mabaya, lakini hii parole ama hii message ni message ya consolation, ya kuonyesha que malgré passé tulipitia, Mungu anaenda fanya kitu kwa maisha yako. Malgré peut-être ulipoteza, Mungu anakuambia kama anaenda fanya tena upya kwa maisha yako. Amen. Usikuwe tena attaché ku passé, ujue kama Mungu anaenda fanya kitu kipya. Haseme kama kesho, haseme kama jana, haseme, anakuambia kama sai anaenda kufanya kitu kipya kwa maisha yako. Mungu atubariki.